Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo wanawake hutamani sana wanaume zao wawe wanajua katika mapenzi, ili wasipate shida ya kuwaambia mara kwa mara, jambo ambalo si wanawake wengi huwa na uwezo wa kuambia watu wao. Hapo ndipo utakuta mara nyingi wanawake wanaanza kuchepuka na kwenda kwa watu ambao wanawapa mahitaji ambayo wanayahitaji, ambapo kule kwa wapenzi wao walikuwa hawayapati. Yafuatayo ni mambo matano ambayo wanawake wanapenda waume zao wayafanye. La kwanza, wanawake wanapenda kusikilizwa. Katika mapenzi, mwanamke anapenda kusikilizwa sana ili kujiona kuwa na yeye ana thamani. Na ni vigumu kujua mwanamke anapenda nini. Kwa hiyo wewe mwanaume unatakiwa kujua mwanamke wako anapenda nini na kitu gani ambacho hakipendelei ili usimfanyie. Japokuwa si wanawake wote wanaweza kukwambia ni nini ambacho unamuuzi ili kuogopa kukuuzi wewe mnaweza kuachana. Hivyo inawafanya wapate shida sana na kuweka maisha yao yawe magumu. Kwa sasa hiyo, wewe mwanaume unapaswa kuwa makini na matendo yao ili kujua tofauti ya vitu ambavyo hawapendi na vile vinavyowapa furaha. Kisha fanya vile wanavyovipenda. Jambo la pili, hupendelea tendo la ndoa lidumu muda mrefu. Wanawake hupenda tendo la ndoa lidumu walau kwa dakika 2 na wanatamani ikiwezekana hata ikibidi ifanyike siku nzima. Sio muda tu ndio muhimu, bali hata kile unachofanya. Wanaume wengi kujali kujizuia ili mradi wakae muda mrefu katika tendo, lakini kutokana na tafiti hii sio sababu wanawake wengi hupenda zaidi ya muda mrefu. Hupenda kuungana na wewe kihisia kupitia kushikamana, kukisiana na kadhalika. Wakati wanaume wengine huwa hawafanyi na kukazania kukaa muda mrefu kujua kuwa ndio wanawake wanachotaka. Kwa hiyo wanapenda tendo la ndoa lidumu lakini lisichoshe. Wanawake wanapenda wanaume jasiri na sio wanaotumia nguvu. Wanawake wanataka wanaume walio jasiri na sio wale wanaotumia nguvu na ubabe. Wanaume wengi huwa hawajui tofauti ya ujasiri na kutumia nguvu. Hivyo wasikiapo kuwa inabidi uwe na ujasiri, wanadhani kuwa kuna kutumia nguvu na mwishowe wanaumiza wapenzi wao. Wanawake wengi wamekuwa wakikerwa na kuogopeshwa na mambo ambayo hufanyiwa na waume zao. Kipindi hicho wanaume wanafikiri kuwa hivyo ni kuwa ni jasiri. Wanawake hutamani sana wanaume wajirekebishe kujua maana halisi ya kuwa na ujasiri, kwamba sio kutumia nguvu na ubabe. Jambo la nne, wanawake hawafanani. Wanawake wanapenda wanaume wao wajue kuwa sio wanawake wote hupenda vitu sawa. Wanaume wengi hufikiria kuwa sababu mpenzi wake wa mwanzo alikuwa anapendelea kufanyiwa kitu fulani, basi anajua na huyu aliyokuwa naye anapendelea kile kile. Hii inatokana na wanaume kuchanganya sana wanawake, na wanawake wanakereka kwa baadhi ya mambo ambao wanafanyiwa na wanaume zao, huku wanawake wakiwa hana jinsi bali kuvumilia tu, na mwisho wa siku ndio unakuta anaanza kutafuta njia ya kukukwepa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa amjue mpenzi wake binafsi yeye kama yeye, na sio kumjua kwa kumfananisha na wanawake wengine. Mwanaume, mfanye mpenzi wako kama anavyopendelea na sio kama unavyofikiria kwa wanawake wengine wanapendelea nini. Jambo la tano, kumfurahisha mwanamke sio ufundi tu, bali ni mapenzi ya dhati. Wanawake wanapenda kuonyeshwa upendo na mapenzi ya dhati. Wanawake wengi hukubali kuwa kuna wanaume wenye ufundi na uzoefu katika haya mapenzi, ila wanasema hiyo sio kitu bora zaidi. Wanachokitaka ni mapenzi. Kuonyeshwa mapenzi ni dalili zote za kumjali, ndio jambo muhimu sana. Mapenzi ni kichocheo kikubwa cha kumridhisha mwanamke.
Mambo mengine wataongezea wanawake wenyewe ambao wanataka wanaume zao wavijue. Haya ni mambo matano ambayo wanawake wanatamani wanaume zao wawafanyie wanapokuwa katika mahusiano na wanapokuwa katika mapenzi ya dhati na mapenzi ya kweli, ili waweze kufika mbali na ili kukwepana katika vikwazo vya kuachana achana, kuchitiana chitiana.